Ilifika mida ya saa 4 hivi nilipigiwa simu, alikuwa ni dada Tabu. Akaniambia mwambie mumeo asinywe juisi aliyopelekewa na Scola leo. Akaniambia Scola amepata mganga na amempa dawa za kuchoma na zingine ameambiwa ajitahidi amlishe Eric. Sasa anakwenda kazini kwa Eric mida hii ya lunch, anampelekea juisi. Sasa mpigie mumeo asinywe hiyo juisi. Baada ya kupata zile taarifa nikampigia simu Eric, nikamwambia Scola anakuja huko leo na anakuletea juisi. Tafadhali naomba usiinywe, kaiwekea dawa. Eric akasema hata usingeniambia mke wangu, siwezi kunywa kitu chochote kutoka kwa Scola. Basi nikakata simu nikiwa na tafakari hii vita nitaishindaje mimi Beti, huku kimimba changu kinakuwa tu. Nikashuka sebleni kuangalia TV huku nikimwambia Mungu nitetee mimi Beti. Nikaanza kutafuta channel kwa TV, ndipo nikakutana na mahubiri ya mtumishi mmoja hivi wa Mungu, ni maarufu sana Tanzania hii. Basi nikaanza kufuatilia mahubiri yake. Mara mama yangu akanibipu, nikampigia, mwanangu umeamuaje sasa hayo maswala yenu? Nikamwambia mama, hii vita huwezi kuimaliza kwa njia hiyo hata kidogo, kwa sababu mimi sikumpata Eric kwa njia hiyo ya uchawi. Kwa nini niende huko kuroga? Mama akaniambia, Beti wewe ni mtoto wangu mwanangu. Nikamwambia ndiyo mama, ila sipo tayari kwenda kwa waganga. Kama Mungu amepanga niachane na Eric basi tutaachana, hakuna namna mama. Basi tukaongea habari zingine, nikakata simu. Muda wa Eric kurudi nyumbani ulikaribia. Alirudi nyumbani akiwa amejawa na tabasamu hatari. Akaniita, mama G, twende juu mke wangu nikakupe mchapo. Moyoni nikasema hauna lolote. Basi akaninyanyua akanishika mkono na kunipeleka juu. Akaniambia ngoja kwanza nikaoge, alafu nije, wewe nisubiri kwanza. Alivyotoka kuoga basi akaniambia nilivyompigia simu kumpa zile habari za Scola, alitoka akatoa maagizo pale nje asipite mtu yoyote kuingia ofisini kwake. Kweli Scola alikuja, lakini alizuiliwa kuingia ndani. Hakuondoka, alikaa nje ya ofisi hadi Eric anatoka, alimkuta nje. Akampita na gari. Nikamwambia kwani huyo dada jamani ana shida gani? Mbona amekuwa kama kichaa? Eric akaniambia Beti, kwenye hii dunia epuka sana kumfanyia mtu ubaya aliyekufanyia mema, maana malipo yake ni hapa hapa duniani. Akaniambia nilimpenda sana Scola, nilijitoa sana kwenye maisha yake, kumbe mwenzangu alikuwa ananidharau, anaongea na simu na mwanaume mbele yangu, wala hakujua thamani yangu kabisa. Tena hamna kitu kimeniuma kama kukutumia wewe uje unichanganye mimi. Kweli Scola hakunipenda mimi. Nikamwambia inatosha, maana najua uchelewi kulia. Basi tukapiga stori zingine, nikijifungua tu tutafunga ndoa na atanifungulia biashara ili nisiwe nashinda nyumbani. Siku ikapita, maisha yakaendelea, amani bado ipo. Siku moja mapema tu dada Tabu alinipigia simu akaniuliza hali, nikamwambia sisi tunaendelea vizuri na maisha yanaenda. Basi akaniambia lengo la kukupigia simu ni kukujulisha kuwa Scola anatafuta mbinu ya kujua kwenu ulipokuwa unaishi, na lengo ni kuja kuchimbia dawa ili wewe ufe na yeye arudi kwake. Naona sasa ameamua mwenyewe kukufuatilia. Basi dada Tabu alivyoniambia vile, nilishusha pumzi nzito kisha nikakata simu. Nikaanza kupata hofu, nikasema nitafanya nini mimi jamani? Mbona hii vita inazidi kuwa kubwa? Hadi Scola anataka kuniua kisa mwanaume aliyeniambia mimi mwenyewe nitembee naye na yeye hamtaki. Tena nilimwambia dada Scola mimi sijawahi kukutana na mwanaume kwenye maisha yangu na yeye ndo alining'ang'aniza jamani. Mbona leo yamekuwa haya? Leo hii dada Scola amesahau yote yale aliyokuwa ananilazimisha na anataka kuniua. Nikaanza kulia, nikafikiria mimba yangu, nikasema niondoke tu nimwachie Scola mume wake nisije nikafa mimi. Nikapanga niondoke tu nyumbani, ila hii vita siiwezi. Nikamfikiria mama yangu, nikaona na yeye anajaribu kunitetea mtoto wake. Nikasema sitaenda kijijini, ila nitafute sehemu nyingine ya kwenda kuishi. Basi Eric alirudi akanikuta nimelala kabisa na shuka nimejifunika. Akaniamsha akaniuliza najisikiaje, nikamwambia nipo sawa. Basi akaniambia kesho ataomba ruhusa ofisini kwake anipeleke kliniki pale Rabinisi ya Tegeta. Ila nilimkatalia, nikamwambia nitaenda kliniki ya hospitali ya serikali. Niliona nikianza hospitali ya serikali itakuwa ni bure kwa sababu ya maisha yangu Yatakuwa ya kawaida. Basi itanifaa, nisiende huko kwenye hospitali za mipesa mikubwa, nitashindwa. Basi tulilala, ila Eric aliniambia nina shida, anaomba nimwambie, ila nikamjibu tu nipo sawa. Asubuhi ilifika kama kawaida, Eric aliamua kwenda zake kazini, maana nilimkatalia nipeleke hospitali. Ilifika mida ya saa 8 nikapigiwa simu, alikuwa dada Tabu, akaniambia leo Scola anakuja kwenu, yuko nje ya geti la ofisi ya Eric, yupo na bodaboda, anamsubiri Eric tu atoke amfuate nyuma nyuma. Nikamwambia dada Tabu asante kwa taarifa, nasubiri nione huo mchezo. Basi sikumwambia hata Eric, ila nilimuita mlinzi nikamwambia kamera zote ziwe on, maana nyumba tuliyokuwa tunaishi ilikuwa na kamera. Mlinzi akasema sawa. Nilivyoona mida inasogea nikakaa kwenye kamera nikawa naangalia matukio. Nikaona gari la Eric linakuja, likasimama getini, nikaona pikipiki ipo nyuma yake, ila haikusimama, ilipita. Ikapita kama dakika 5, nikamwona mwanamke amesimama getini amevaa hijabu. Nikaona anaangalia kushoto na kulia, kisha akainama chini akachimba shimo na kutoa kitu kwenye maziwa, kisha akakifukia pale kwenye lile shimo. Mara pikipiki ikamfuata, akapanda akaondoka. Nikasema kazi ninayo, sina jinsi kutupa manyanga chini, mchezo umenishinda. Eric akaja akanikuta nipo kwenye kamera, akaniuliza vipi unaangalia nini mke wangu? Nikamwambia rudisha kamera nyuma uangalie, uanzie kuanzia pale ulipoingia getini.